Zahera ana kazi nzito na ana wakati mgumu kweli kweli, na siku zake zinahesabika Namungo FC pale kwa hali jinsi ilivyo, kwa sababu matokeo yanavyokwenda vibaya vibaya vibaya, watu watakaa chini watatathmini.
Sana. Imemshika. Wow.
Je,
Akipona mpaka kesho saa 10 jioni mganga wake fundi. Kwa taarifa ambazo mimi nilifuatilia, hii ilikuwa ni mechi ya mwisho.
na
Unajua kuna vitu lazima uvitathmini kama unasogezewa kocha karibu yako.
ya
Kama kocha mkuu lazima ujiulize wapi unafeli, wapi mipango haipo sawa. Ingekuwa mchezo wa kwanza una draw, wa pili una suluhu, wa tatu unashinda, afu unafungwa, hapo tungejua kwamba changamoto zako ni chache. Lakini huu ni mchezo wa watatu na umepoteza michezo yote mitatu.
Watatu, naam.
Sasa sijajua utaambia nini wana Ruangwa wakakuelewa. Cha kwanza, mwalimu ataendelea kusema falsafa zake kwamba timu haijapeak, timu haina muunganiko bado, lakini muunganiko unakosekana vipi? Una experienced players, una goalkeeper ambaye ameshacheza hizi timu kubwa, una Beno Kakolanya ambaye amefanya makubwa, unasema lango lako lina kashikashi. Ukienda safu ya ushambuliaji una kila aina mshambuliaji ambao unataka wewe. Mimi ninafikiri kwamba kwa hizi changamoto ambazo anazipitia hamna sababu ambayo inaweza kumfanya aendelee kusalia Namungo FC. Akiachie kiti atulie pembeni, kwa sababu mchezo uliopita dhidi ya Tabora United alisema hivyo hivyo kwamba anahitaji muda kidogo, muda almost wiki moja na nusu mpaka mbili, haya mashindano ya AFCON qualifiers.
Yeah.
Unataka kusema wiki moja na nusu haijatosha kutibu hiyo changamoto ya kufunga? Umepata on target tatu, on target tatu ambazo striker wa kawaida anafunga pale, Hansen zake angeweza hata kufunga,
No.
Hata juu mi kipindi hichi nafunga tu.
lakini unaona kabisa hakuna, yani unaona kabisa team haina ile tempa ya kuhitaji matokeo. Sasa sometimes wachezaji wasipomhitaji kocha wanafanya chochote kumfukuzisha, na kuna sometimes mchezaji anakosa, ukiona kabisa hapa kweli kakosa bahati mbaya, lakini hiki ambacho kinaendelea sasa hivi Namungo FC, wow,
Yeah. Yeah, kwa sababu ukimtazama Mwinyi Zahera ukiachana masuala ya ufundi, ni moja kati ya makocha ambao ni wazuri sana kwenye kuhamasisha, na hicho kitu alikifanya akiwa Young Africans.
sijajua kama ana muda mrefu
Sasa nimeshtuka kidogo ulivyosema kwamba wachezaji wanaonekana kama tempo yao iko down, iko chini kweli kweli. Hii inakuwa changamoto hii
kubwa.
Changamoto kweli kweli.
Manake wanasema biashara ni asubuhi. Hii kauli inairudia sana hii. Jioni ni mahesabu.
Hasa kweli uanzishe biashara siku tatu mfululizo hamna faida.
Kwa hiyo Namungo imewashika.
Na imewashika kweli kweli.
Na Mungu amewashika. Mechi ijayo wanacheza na Coast, na alafu atakuwa nyumbani kucheza na Tanzania Prisons, wanasafiri kucheza na Azam, wana Singida Black Stars, wana
Oh.
Pablo amesema hajui kama hata kesho saa 10 inaweza ikafika akiwa pale.
Pamba.
Tusubiri muda tunaosubiria imewashika, afu na kwake tumshika.
Nachojua Mwinyi ni miongoni mwa makocha wazuri na tumeona akifanya kazi kwenye mazingira magumu akiwa na ile Yanga ya bakuli.
Yeah.
Aliperform katika level ya juu kutokana na kikosi alichokuwa nacho. Nashindwa kuelewa kwa nini mambo yamekuwa ni magumu sana pale Namungo.
Ndio.
Lakini pia tujiulize kwa kipindi cha misimu miwili iliyopita Namungo amechange makocha wangapi? Inawezekana pia nao kuna shida kubwa sana ambayo inawatafuna. Unajua kocha ni kitu cha mwisho kabisa kwenye matokeo. Viongozi wanatakiwa kuwa wamefanya usajili mzuri, viongozi wanatakiwa kuwa wameweka mazingira mazuri kwa wachezaji, lakini pia benchi la ufundi, and then mwalimu anakuja kuimplement mbinu zake uwanjani, wachezaji wana perform.
Yeah.
Lakini kama wachezaji hawako kwenye hali ya kawaida, maybe wanadai posho au kuna matatizo hapa na pale yanaendelea, hawawezi kuperform. Hata kama kocha wewe ni tactician kiasi gani, hawawezi kuperform. Kitu cha kwanza kinachocheza mpira ni akili kichwani. Watu kama wako strong kichwani, basi wanaweza kuperform uwanjani na mbinu wanaweza wakazitekeleza kwa ufasaha. Inawezekana Namungo bado wanamvumilia, wanajua kuna changamoto ambayo pia inawahusu wao viongozi. Lakini mwisho wa siku kama wataona wao wako sawa, wamempa kila kitu and then timu haipati matokeo, basi ni haki yao kuweza kumfukuza. Lakini to me inawezekana mechi tatu hazitoshi kumfukuza kocha. Kwa kocha mwenye daraja la Mwinyi Zahera mechi tano, kwa sababu hata msimu uliopita Namungo si walianza vibaya sana. Walianza vibaya, Lakini baadaye wakaja wakatulia wakaanza kushinda. Tena walishinda mechi Chamazi hapa dhidi ya Azam.
Lakini walifanya mabadiliko ya benchi la ufundi.
Baada ya kufanya mabadiliko na hata kwenye kufanya vibaya kwao walikuwa na suluhu, sio kwamba walikuwa wanapoteza mfululizo.
Wanafanya mabadiliko. Unapoteza, yani mpira unapoteza. Alafu baada hapo unaweza mechi mbili nyingine.
Kwa una shauri apewe mbili nyingine.
Kakaa na timu msimu uliopita na usajili uliofanyika msimu huu ulikuwa ni chini yake.
Apewe mbili. Apewe mbili.
Na hizo mbili kuna cost humo.
Kuna Azam.
Shangaa mtu ana
Wewe unasemaje basi juu ya Mwinyi Zahera?
Bado yani sijaona. Unajua Ansi amezungumza kitu kizuri kipindi ambacho yuko Young Africans. Unajua Yanga tu ilikuwa ni fear factor kwa watu wengine.
Yeah.
Haijalishi una wachezaji wa aina gani, ila ukija Namungo mtu anaamini anaweza kubato na wewe kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kama hichi ambacho anakizungumza Ansi kuna namna kinataka kuclick, huenda kuna shida mahali ambapo ipo ndo imekuwa tatizo la haya matokeo. Kwa sababu hata ukikumbuka kipindi ambacho wana struggle pia kupata matokeo kwenye msimu uliopita, kulikuwa kuna issue. Huenda ni benchi la ufundi linashindwa kutimiza majukumu yake, huenda ni wachezaji hawamtaki mwalimu, au huenda ni viongozi wanashindwa kutimiza kile ambacho Papa anakihitaji ili kuleta matokeo ndani ya timu ya Namungo. Kwa hiyo kuna vitu huenda vinatokea ndo vinavyopelekea hichi tunachokiona uwanjani. Wakiweza kugundua tatizo ni nini, huenda Namungo ikarudi kwenye njia ya matokeo na Papa ukaendelea kumuona na survive ndani ya timu.
hivi Po, wewe ukiwa ni kiongozi wa timu, nitajie sababu mbili ambazo zinaweza zikakufanya ukamfukuza kocha wako.
Sasa naomba tukirudi hapa nitakujibu kwa uzuri kweli kweli, lakini naweza nikajibu tu kwa haraka haraka hapa. Kama nimemtimizia kocha kila kitu, mahitaji yote ya msingi, na alafu kama timu inafanya vibaya, kwanza nitaliangalia benchi la ufundi, changamoto ni nini, kwani tunakwenda na matokeo haya mabovu. Alafu nitakuja pia katika ngazi ya wachezaji, na kwenye eneo hili la wachezaji, je, kuna changamoto vipi? Baada ya hapo nitafanya maamuzi magumu ya kumuondoa Mwinyi Zahera.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.